Kakamega Forest is the only tropical rainforest in the country. We have 488 species of birds, 510 species of butterflies. Formerly, the forest used to be very big. It used to be like 240,000 hectares, but today it's only 23,000 hectares left.
Vile watu wameongezeka, watu wameanza kuingia ndani ya miti, wanakata kiholela holela. Hata ile miti ambayo ina manufaa unapata wameanguza huo mti.
So it means this biodiversity is really unique and it needs to be protected at all costs using all the measures possible.
This is Kakamega Forest. From up here, it looks like unlimited canopy, but the reality on the ground is that this is a forest under threat. The only remaining equatorial rainforest in Kenya is under pressure for its resources from the increasing population. Ernest Mutoto lives right next to Kakamega Forest. He owns 2 acres piece of land that can barely accommodate his family.
Mkoshi wa Emberino, Ambemberino. Mimi nina watoto 30. Huyo pia ni mtoto yangu, huyo pia ni mtoto yangu. Lakini mimi hapa mimi ndio nasiti. Hata mimi mwenyewe naanza kujiangalia. Nilipozaliwa wakoo wangu au baba yangu alikuwa na bibi nne. Sasa mimi nikaona kama yeye ana raha. Sasa nikaona hata mimi nikioa, saa vile baba alioa naona ni mzuri. Sasa mimi nikaona wacha nioe. Sasa ndio nimefika mahali, sasa huyu bibi ana watoto, huyu ana watoto, huyu ana watoto. Sasa nimefika mahali nimekuta iko ngumu. Na ndio sasa nimeona ai, kumbe kuwaoa wanawake wengi na kuzaa watoto wengi, kumbe ni shida. Tulihamia hapa mwaka wa 1954 ndio tulihamia hapa Kwireni. Msita ilikuwa ile ilikuwa ya zamani, ilikuwa ikiumbwa na Mungu. Sasa wakati huo ilikuwa mzuri na zaia bure. Kwa forest linatusaidia zaidi, na ndio unaona hata tunalia saa hii, sababu hata kuni sasa lazima tupate kutoka forest. Malisho zetu za ng'ombe sio rahisi kulisha ng'ombe. Ukiwa na ng'ombe mbili tatu huwezi ukalisha hapa kwa boma. Utapanda wapi nini na utapanda wapi vyakula? Sasa forest ndiyo inatusaidia. Hao watoto ninapokaa nao ni kujivumilisha tu, mimi najivumilisha kwa sababu nalima lima tu. Watoto wangu ambayo wamejaribu kusoma wamefika tu form 4. Hakuna mtoto mimi nimeshapeleka college. Sijui sasa watajenga magorofa.
Sababu sasa hakuna hata shamba sasa watajenga. Mimi mwenyewe naona ni ngumu. Na tena watakuja tena kuzaa watoto. Mimi naona kuzaa watoto ambao watazaa, sijui nao tena watajenga wapi. Sasa hiyo ndio shida zaidi. Mimi nalilia sana wajukuu wangu. Sababu ukiona hata mtoto mmoja saa hii ana watoto watano already. Mwingine ana watoto wanne already. Sasa watu wataanza kuzaana. Na hiyo kuzaana sasa na forest naye haipanuki. Si ni ile ile tu Mungu aliumba. Sasa naye haipanuki, naye iko tu hapo hapo. Mimi naona tu in future watu watakuwa na shida. Hata mimi mwenyewe nalia.
Because that is not within the belt, the 100-meter belt.
And because they have large families, they are in constant conflict with the forest manager, George Aimo, as he tries to keep Ernest and his neighbors from encroaching into the forest.
Bwana mupande. Mzee wangu, habari ya masiku?
Halo. Mzuri.
Yes.
Safi.
Nimefurahi sana kuja hapa. The whole of this land, this one. In fact, they knew that they were not going past this place. Now, you see, after seeing that the bamboo are already planted there in a line, as though it is determining the forest boundary, they are shifting towards the bamboo. Community surrounding the forest is the Aluya community, and these people, their land tenor, they have very small pieces of land. And also to add to that, the family sizes are normally big. In fact, one family has more than 5 or 6 individuals. And that means that these people with these small parcels of land, it is not able to sustain their livelihood. So this compels these people at least to seek for an alternative means of surviving. And these alternative means may not be a formal way, but may be trying to access the forest resource through other dubious means.
Na tutakupitisha ni kitu kidogo tu, hata tukianza kwenda kuangalia. Hali ya kuhangaika tu ndio ilitusumbua. Tukapitisha miguu mitatu, miguu minne hivi, shauri ya njaa. Na ndio naona hata ngali sisi tunalia, hata hiyo nilikuwa nataka hata iwe kubwa, watupatie ya tukule. Sisi hakuna shamba. Sisi tunalilia serikali yetu itusaidie, hata sisi tunaweza gawiwa mashamba kutoka forest, sababu hii ni mali yetu na sisi hatuna mashamba.
And the forest manager is willing to do just that, if the community members will plant and protect new trees in the cleared areas within the forest.
Hata saa hizi wameshiba.
So ni njia gani mnaona mnaweza kujisaidia na mlishe familia zenu?
Kupitia kwa miguu yako kama baba yetu, wewe utuombee wakubwa, vile utatuombea wakubwa, sisi tulime tupande miti. Tukishapanda miti tunapanda mahindi ndani. Miti yenyewe tufukuse. Mali zimekomaa tunatoa, tunapanda ingine miti. Tukiendelea.
So nikiwapatia kesho niwaambie mwanze kulima mpaka hapo, tupande miti kwa mpaka hapo.
Si wanajua wako shamba ya wenyewe.
Wanajua? So hapa hakuna pingamizi. This is the area where Kenya Forest Service had opened up for cultivation for the communities. It's part of the 301 hectares that I was talking about. And as you can see, the part, almost half of the areas had already been planted by cypress. So there is just a half of it that was remaining.
Today, the forest manager is meeting with the community members to discuss allocation of land.
Habari ya nyinyi?
Tumeshiba mzuri.
Muko sawa?
Tuko sawa.
Asante. Asante. Nyinyi ndio mtakuwa wakubwa leo, nyinyi ndio mtaniambia vile mnataka tuendelee.
Bwana Forester mkubwa wa msitu yetu ya Kakamega, hawa ndio wakulima wako. Na hata watakuja wengi, wengine wako. Lengo la hawa wamama ama wakulima hawa na wazee wanataka tu wafungulie kulima. Hawana neno lingine. Masharti mengine yote ile nimewaeleza. Kutunza hii pale vile umekaa namna hii. Hiyo ndio shida yako, mimi najua vile unakatanga. Lakini nimewaeleza, wamekubaliana na mimi ya kwamba watalinda hii mali. Sikapeleka rio.
Sasa mumeamua, mumeangalia miti kwanza, mumejua miti haijapona vile ilikuwa itakikani ipone. Eh? Nataka nipate mtu mmoja kwa hao wenye anatoka area hii.
Kulingana na vile tuko na mipango mpya, inabidi kwanza tunapanda miti ndio watu wanakuja lima.
Mimi nataka tu anithibitishie
No, unajua ile nataka ile maneno ya wanasema uende upande miti alafu watakuja kuleta mvua kama imenyesha. Nataka watoe kwa kitu yao.
kama
Hawa watu wapange vile walikuwa wanapanga na miti yao. Wakubali kutoa pesa. Wakati mvua inanyesha, mchukue watu wawili au watatu kutoka kwa komiti yenu, waende kwa forester wamwambie tusaidie pick up. Waweke miti, wamletee kila mtu ile miti yake ile imekuwa, kwa sababu ile miti inatakiwa ipandwe ni futi 2.
already the population is too high, and that is why instead of 1 acre, these people are cultivating a half an acre. If it was ideal, then we would issue 1 acre per person. It will reach a situation where we will not be able to issue at all, because there will be a lot of conflict for these shambas, so much so that we would be forced to close it up.
The shambas are right at the edge of what used to be the great Kakamega Forest. From there, it becomes increasingly fragmented. 50 kilometers from Kakamega Forest to Luanda used to be one big forest. What remains in Luanda are just fragments of the larger forest that have been preserved as shrines. Mzee Joseph Owino is among few people who are working hard to protect the indigenous forest and the culture that is intimately tied to it. The community believes Mzee Owino is a rainmaker.
Mungu alimpa sisi kipawa kupitia kwa mtu wa kike. Ni majani tunachanganya hii na hii, hii na hii, hii na hii, alafu tunakoroka. Tukisha koroka, tuna sketch yetu ambayo tunaipimia. Tukisha pima katika hiyo sketch, na mambo inakuja sawa sawa, tunaiona kwenye yale maji ambayo tumechanganya na dawa, dalili yake, na tunajua kwamba mvua iko na itanyesha. Tunajaribu hata saa hii ukiangalia upepo imenyamaza. Tumejaribu, basi kwa amejaribu, lakini imesongea. Sasa ukiangalia huko Mount Elgon unaona mabadiliko iko, na ukiangalia hata hapa saa hii imebadilika kwa sababu sasa iko karibu. Na pande hii sana upande wa Western hatuwezi tukapata kiangaza kikubwa kama mahali pengine.
But the ancient ways are also under threat. The quest for land is just insatiable. Some community members are encroaching right into the shrines.
Hata ile miti ambayo ina manufaa unapata wameanguza huo mti. Inadhuru kazi yangu kwa sababu ni kama mtu kukutoa nguo kwa mwili, unaanza kutembea uji vile namna ulivyotoka tumboni mwa mama yako. Ninapohitaji kwenda kutengeneza hii, kuna mahali mimi nataka nijifiche. Na mahali mimi naweza nikajificha ni wapi? Ni kama ile shrine iko pale, ile yenye miti kubwa ambayo imemaliza miaka 300, miti iko hapo, miaka 290 iko hapo.
Behind me is Oluchiri Shrine, the remnant of what used to be the larger Ikokwa forest. During the colonial period, it was more than 90 hectares, but due to increased population and pressure for land, it has been reduced to less than 2 acres. And even the 2 acres is still under threat.
Maono yangu inaona mbele. Tusipoelimisha wale watu wasikate miti, wakati mwingine Hata nikiamuka nikitoka ndani ya kaburi nitapata hapa sasa sio kaburi. Hiyo sio shrine tena.
For now, this is what remains of Kakamega Forest, a paradise rich in biodiversity, including 488 species of birds. Wilberforce is a tour guide here, but his real talent is to talk to birds. Incredibly, they talk back to him.
It's not responding. Just right now, you are coming to call, like you are practicing to call the white-spotted flufftail. Yeah, white-spotted flufftail is also found here. So I was born where there was no forest like this one. I was born where there's grassland in Busia. And the first time I came here, I was like in heavens, walking in heavens of trees. The typical forest birds are 200 species with endemic species, sub-endemic. Actually, we have sub-endemic, and that's because of its geographical location. And that makes it to be very unique, and that's why it receives most of birds which are you cannot get them to see them anywhere else. For example, blue-headed bee-eater. If you don't see it in Kakamega Forest, then you will be forced to go all the way to Mali. Is where you will get blue-headed bee-eater.
That was nice one.
Grey parrot, you cannot get them anywhere else, but there are only about 20 birds that are left. The forest produces a very good air. And so that's why I love it. I will not love to be where there's no fresh air.
The Rainmaker's Shrine is the only other place that the birds have found home. But this may not last for long.
Huu msitu wa Luchili ndio imebakisha tu mandege wachache tu, lakini wengi wa mandege wameshaama kwa sababu ya kukatakata kando kando ya huu msitu. Wengine wana hata haitoshi eka moja, haitoshi hata nusu eka, lakini ana vijana kama 7 ama 10. Utawaweka wapi? Imekuwa vigumu sana kupata mchanga, na mchanga hapa Bunyore ni kidogo.
Joseph is not exaggerating. He lives in a county where the birth rate is alarmingly high. In Mukumu Hospital, Kakamega County, a third of the beds are dedicated to expectant mothers.
We receive mothers who come to deliver between 15 and 40 in age. The number of deliveries are going higher. When I started, there were few.
According to the Kenya National Bureau of Statistics, the population of Western Province was 348,000 in 1962. Then it was called Elgon Nyanza region and included Vihiga, Busia and Bungoma counties. Today, the population of Kakamega and Vihiga counties is 2.2 million.
To me, I think it probably is high in that you look at the income Per family. We don't have per se what we can call active income generating activities that would sustain the high rate of deliveries. And the land here now is even scarce. Before we come to these ones that are born, there is myself, there is my brother, and there are all the siblings behind us. And the land is probably 2 acres. When you divide 2 acres to five children, already grown-ups, what are you saying for these small ones that are coming up? Education is a must. People have to be made aware about the population.
Even Ernest now understands that the culture of large families must stop with his generation.
Mimi nakalisha vijana yangu, hata wasichana wangu mahali wanaolewa, nawaambia msifuate mambo ya mama zenu.
Mimi napenda nikuwe na watoto wawili. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu watoto wengi na hii nini hii hali yetu hii, sioni kama tunaweza enda mbali.
In fact, family planning, if the family planning initiative is enhanced, then it means these people, because already they know that with the big family they cannot survive well. So it is obviously that they should have a small families that they can educate. Once you educate them, they'll not be with you here.
Hata nipate watoto wengine, hati tupate tena, ayayayaya, hapana. Unaona mimi nalia saa hii nafikiria ningefanya nini ni promote warudi chini. Na sasa inakuwa watu wameshazaliwa, ni ngumu. Siwezi tena. Na mimi najaribu hata kuambia vijana siku hizi, wakiwa wazuri, wasijaribu kufuata mila zetu. Mila yetu sasa inatuangamisha. Na heli ajaribu kuoa bibi na kutegemea huyo bibi, akipata watoto watatu wanne, asiendelee ati baba alikuwa akifanya hii.
Naomba serikali iingie kati yetu, tuwe na mpangilio ya kuzaa, kwa sababu zamani sisi tulikuwa tunazaliwa tukiwa tuna umri wa miaka 4 ndio mtoto mwingine ananifuata. Kwa hivyo hii kukata miti kiholela holela inaleta madhara, inaleta madhara kwa sisi na sio kwa sisi peke yetu, inaleta Kenya nzima.
Hata mimi napongeza mama aliyokufa yule anaitwa Mwangale Maathai. Kumbe huyo mama alikuwa akiona kitu. Angekuwa bado yako hai tu ngakatakata namna hii msitu ati sisi natafuta maneno ile tulikuwa tukitafuta. Msitu ilikuwa ikisaidia. Sasa wakati huu unaona hakuna kitu sina kula forest. Forest sasa imeshakuwa sasa ukipanda hii blue gum utakula blue gum.